Daddy Owen ukamuingiza mpaka State House, na tukaona kweli Daddy Owen sasa ndo bwanako. Imekuwaje saa hii unaleta aibu, unaaibisha mpaka bwana yako Daddy Owen, unaaibisha mama yako na baba yako, na unaaibisha mpaka Wakenya. Saa hii tunakuona unaenda unataka uombewe, unataka bwana mwingine. Kwani wewe unataka mabwana wangapi? Kwani wewe umekuwa kiruka njia? Kwani wewe umekuwa mwenye aeleweki? Mbona unafanya vitu kama hizi? Si ungekataza tu Daddy Owen mapema kuwa wewe hauko tayari kuoleka, ulikuwa unataka tu mambo ya kamu stay. Sasa sahii hata bado mwaka haijaisha, bado sahii tunakuona unataka tena mwanaume mwingine. Sasa unataka bwana kutoka wapi? Hii ni aibu gani unaleta Shalyn Ruto? We ni mtoto wa rais, unaaibisha mpaka babako na mamako. Unaenda kwa pasta ati unaombewa, unaanguka chini na kifafa, unaanguka chini ati mapepo. Wewe hiyo kitu tujafurahia, na tunasema hautaaibisha hata wanadada wa Kenya. Lazima ukae na bwana, ukae na bwana yako ambaye ni Daddy Owen. Na we Daddy Owen, kama usimamishi, enda kwa madaktari. Kama kuna shida ya kusimamisha, enda kwa madaktari. Wacha kuaibisha Waluya. Wewe ulipenda Shalyn, na ndio huyu Shalyn sasa tena anakutoka. Hizi ni aibu gani? Ile wakati ulinyang'anywa bibi na ule Mnigeria, sijui alikuwa mnini, ukaacha hata kufanya kazi ya Mungu. Ulikuwa mwimbaji wa nyimbo za Injili. Uliponyang'anywa bibi ni kama ulipenda bibi hata kuliko Mungu. Ukaacha hata Mungu na ukaacha kuimba. Maana wewe ulikuwa unaimba gospel, ukakuja ukaacha gospel ati kwa sababu umenyang'anywa bibi. Tena ndio huyu Shalyn pia tena anaenda. Tena utaacha bibi, utaacha Mungu tena. Kwani wewe unapenda Mungu saa ile anakupea bibi. Saa ile bibi anatoroka unaachana na Mungu. Na wewe pia unaaibisha watu. Unaibisha wanamuziki wa nyimbo za Injili. Sasa saa hii ndio huyu Shalyn. Ndio huyu Shalyn anakuacha. Sasa miguu yako hata kufika State House itaisha. Uliingia State House kwa sababu ya Shalyn. Sasa saa hii Shalyn ndio huyu amekuacha. Sasa tena State House utaingia. Ndugu yangu nakwambia, we ni Mluya kama mimi, lakini ile kitu unafanya ni vile we mwenyewe hujajua. Mimi nakwambia Daddy Owen, unafaa ukae chini ufikirie. Wacha kuona tu ni bibi ya president ati sasa ndio unaenda huko. Bro, acha nikwambie, hiyo ni kujitupisha ambao unajitupisha, hiyo ni unarudi kwa kilio. Sasa hii ulilia sijui miaka 2. Sasa unaenda kulia kama miaka 10. Utaona Shalyn Ruto ako na mtu mwingine. Na mimi nakwambia Shalyn Ruto, hiyo ukikuja hapa Jacaranda, hao Jacaranda sisi ni vichwa ngumu. Hapa sisi hauwezi fanya vitu kama hizo. Hapa sisi tutakunyorosha. Sisi hatutakingi ujinga kama hiyo. Unaenda ati sasa unaenda tuombewe. Kwani hapa Kenya kuna mapasta? Ndio muende mlete, mnaenda mnabeba mwingine anajiita Benin. Ati mnamlete Kenya akuja aombee watu. Hapa hata kuna mpaka kina Kanyari. Hapa hata kuna makanisa, hata hapa Kayole makanisa ni mingi, Embakasi makanisa ni mingi. Mapasta wakubwa wakubwa. Hata huyu pasta mwenye alikuwa anaingiza mwanamke vidole ndani, alikuwa anaingiza kwa sababu ya umasikini, kwa sababu hana pesa. Ndio kwa maana alikuwa anaingiza roho mtaka kitu iliingia. Sasa akaanza kuingiza vidole kwa huyo mwanamke. Hiyo ni tabia zingine. Kwa hivyo tunasema hivi, ile kitu chenye kiko, wewe Shalyn Ruto, wewe kaa na Daddy Owen. Maana hii ni kitu imeenda viral, imejulikana Daddy Owen ndo bwanako. Wacha kukua kiruka njia, wacha kukua mguu nje mguu ndani. Hiyo ni tabia mbaya, na sisi tunasema kama bunge la mwananchi Jacaranda tunakemea hilo jambo, maana hiyo ni kukua tabia mbaya. Unataka kuonyesha wasichana wa Kenya pia wanaweza unapata hata watu wanakaa na sisi kidogo, tena wakiona mwingine wanatoroka, ama umeona bilionea mwingine. Hiyo ni tabia mbaya. Tunasema hiyo ni tabia mbaya. Shalyn Ruto ni tabia mbaya na ni tabia mbaya.
Na huyu atajua.